Unaweza kunipa talaka yangu?
Mimi naona bora sasa hivi nirudi nyumbani kwangu.
That's no problem.
Haelewi. Umekuja tupatane nini? Wewe ule mkataba nimeuona. Zile pesa zote ziko wapi? Maana sikuoni tena shilingi 100 mbovu.
Nimempa Dasara.
Nini? Yaani umempa yule mshenzi? Fungua mwenyewe mlango kaka. Fungua mlango.
Hebu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kaka, naomba usitumie nguvu.
Kiufupi tu yule naenda kumtoa mimba. Natoa mimba pumbavu. Ndio inayokutia jeuri wewe mpaka una sina mamlaka. Mimi yule unajua nimewekeza shilingi ngapi?
Shemeji usimtoe.
Twende. Sitaki kusikia lolote. Twende.
Kwani unakuwa hivyo lakini? Mbona uko hivyo?
Sakina, nakwambia ukweli Sakina, inaniuma. Inaniuma sana Sakina. Wewe sio kunifanyia hivi. Sakina, wewe sio mtu wa kunifanyia hivi. Wewe Sakina, unajua nilikokutoa. Nimekutoa kijijini Sakina. Haukuwa na hali hii. Unajua hukuwa hivi Sakina. Mimi nimekuhangaikia A to Z, nimejinyima katika maisha yangu, najinyima ili wewe upate. Najinyima ili wewe upate Sakina, inaniuma sana. Sakina, hebu fikiria kwa mapenzi yote niliyokuwa nakuonyesha ndani ya miaka 3, alafu leo unathubutu na ukijua kabisa Shemson anataka mtoto. Ndio mahubiri tena, kipindi uliniambia ni mahubiri kila siku mtoto mtoto, lakini umethubutu kwenda kubeba mimba ya watu wengine, ili hali mimi nilikuhangaikia na nakuonyesha mapenzi yangu yote, hujanizalia mtoto. Sakina, afu nachukulia hali ya kawaida. Imagine.
Lakini Shemson, mbona tunaongea kitu hicho hicho kila siku? Mimi nilishakwambia vitu vingine ni mipango tu ya Mungu. Muda ukifika hata sisi tutakuwa na mtoto wetu wenyewe.
You are not serious. Najua kitu kilichonigharimu ni hali yangu ya ufukara fukara. Sakina, mimi kutokuwa na pesa ya kukupendeza, pesa ya mtu ambaye naweza nikapita mbele za watu nikaitwa ni mtu mwenye mafanikio, ndio iliyonigharimu, iliyothubutu wewe kushawishika kwenda kubeba mimba ya wale watu. Usijue ni nini mimi nimekuhangaikia, usijue thamani yangu tena Sakina. Hujui tu mioyo imefichwa Sakina, ila ungekuwa unajua moyo wangu jinsi gani najisikia.
Kivipi Shemson? Yaani unazungumza hivyo Tanzania ulivyokuwa zamani na sasa hivi kuna kitu kimebadilika.
Rahisi rahisi. Usinione nipo kimya Sakina ukanichukulia mimi fala. Mimi sio fala Sakina. Nakuhakikishia mimi sio fala. Na nakumind ile kindakindaki. Sema tu ah.
Hivi nikuulize kitu. Unajua tatizo lako wewe ni nini? Tatizo lako wewe ni hivyo ulivyo. Yaani kila kitu kwako ni hasira, kila kitu kwako ni nguvu, kila kitu unataka kutumia nguvu. Shemson, vitu vingine havihitaji nguvu. Sawa? Unaonaje sasa hizo nguvu unazozitumia kuongea kila siku, kunitishia, kunipiga, usingezitumia sehemu nyingine ili tupate ujauzito? Ndio. Alafu unavyoongea hivyo kila siku. No, nisikilize.
Ziba domo lako, nitakutoa roho. Mimi sio mamba nisiokuwa na jino hata moja. Sawa, mimi sio mamba nisiokuwa na jino hata moja. Usinichukulie mimi mamba wa plastiki. I'm a gentleman.
Shemson, miaka yote
Wewe kimya.
mitatu ulikuwa wapi? Eh? Miaka yote mitatu ulikuwa wapi kunipa mimi ujauzito? Si ulikuwa na mimi siku zote? Shemson.
Kiukweli I don't understand you. Mike, umenileta hapa nyumbani kwako ili nije nikuone, nimuone na mke wako, si ndio?
Hiyo brother.
So what is this?
Basi nimeshakwambia mimi.
No, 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 Mike.
Basi nilikuwa sijui mwenyewe nimekuta hivi ghafla sijui.
Mike, mpaka umeamua kuoa. It means that you have your own decision. Kama mwanaume. Sasa ni nini? Unaniambiaje kwamba kuna party nyumbani kwako alafu wewe uelewi? How?
Brother, I'm sorry. Naelewa mwenyewe.
Sorry for what? No, you don't have to say sorry. Listen to me.
Lakini brother, unanijua mimi mambo nishaacha nyuma muda mrefu brother.
Mike, come on. Listen. Mike, just take an example. Tungekuja na wazazi hapa ukakuta vitu kama hivi. What? Ni picha gani Mike? Nyumba imekuwa kama dangulo, Mike. Watu wamevaa ovyo ovyo. Nafika wananikumbatia, wananing'ang'ania. Mike, what?
Brother, I'm sorry. Najua hujapenda, najua nimekuzalisha, najua umepata picha mbaya. I'm sorry brother.
Listen to me. Mike, you have to do something before I leave. Nataka nikuone kama kweli wewe mdogo wangu una msimamo. Wewe ni mwanaume, be strong. You have to do something before I leave. Nataka nikuone kama wewe ni mwanaume.
Brother, mimi mwanaume, siwezi kuangalia picha nilikuta ndani na naifurahia, siifurahii, inaniuma. Najua imeleta picha mbaya, wewe ni kakaangu. Tumefanya mambo mengi lakini sio kuvunjia adabu kama hii, wanawake wanafanya hivi na hivi. Ninachoenda kumfanya brother, sio kanilaumu wewe. Naelewa brother, lakini I'm sorry.
Siwezi nikakulaumu kama unasimamia wanaume wako.
Brother, mimi ni mwanaume. Unaonaje brother? Unanijua mimi tangu wapi nimetoka. Unanijua nikimaindi kitu, unanijua nikiwa na hasira brother. Unanielewa vizuri.
Mike, you don't have to say something, just prove it.
Brother, sorry.
Hey, sorry. Huyu dada nilikuwa nimekaa naye hapa ameenda.
Kuna jamaa ametoka naye hapa.
Jamaa.
Yes, nadhani atakuwa ameenda naye hoteli.
Oh, shit.
Huyo jamaa yupoje?
Mnene hivi afu ana kitambi.
Alivaaje?
Amevaa shati la kitenge na koti la draft draft.
Okay, wameelekea wapi?
Sijui, labda itakuwa huku nyuma hotelini.
Asante. Habari yako?
Safi tu mama.
Safi. Nilikuwa hapo kwenye baa yenu hapa nje.
Yeah.
Naambiwa kwamba mwanamke wangu kaingia huku na mwanaume. Nahitaji kusearch chumba hadi chumba.
Itakuwa ngumu sana.
Kwa nini iwe ngumu wakati mimi ni mteja wenu tayari?
Sawa, ni mteja wetu, lakini hayo mambo unasema itakuwa magumu kwa sababu hii ni hoteli, wateja wanakuja ni wengi, huwezi tukajua ni yupi.
So, kwa hiyo unanisaidiaje?
Subiri wale niongee na meneja.
Aya, ongea naye meneja wako, ongea naye.
Hello meneja. Nakuomba pa reception mara moja.
Kwa hiyo ndo hivyo, najitahidi sana kuizoea hali lakini inakuwa ngumu.
Kwa nini?
Sababu ndo nilikuwa nimepata muda yani mfupi sana kuanza kumfahamu mzazi wangu, lakini ile tu napoanza kumkaribia na yeye ndo hivyo anafariki.
Pole, naelewa. Lakini kitu kimoja ambacho nataka uelewe kwamba mara nyingi majaribu yanampata binadamu. Kwa hiyo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Na hii safari ni ya watu wote. Kwa hiyo usiumie sana kwa sababu ukiumia sana inaweza kukufanya hata ufanisi wako wa kazi pia ukapungua. Cha muhimu chukulia hii kama mtihani ambao ongeza kumpata binadamu yote. Sio peke yako ambao umepoteza mzazi. Watu wengi washapoteza wazazi. Sema najua kinachokuuma zaidi kwamba babako hujakaa naye sana kwa miaka mingi. Na this time ndo alirudi Tanzania. Ulitegemea sasa uweze kukaa na babako, ndo bahati mbaya imetokea haya matatizo. Ana ukikumbuka hiyo birthday ambayo alikuandalia kipindi hichi, kwa hiyo unakumbuka vitu vingi sana. Kweli alikuwa na upendo sana, lakini ni kuvumilia. Unajua mimi kadi nakuhitaji kwenye ofisi ufanye kazi. Na hata kipindi hicho unashughulikia masuala ya mazishi, kulikuwa na pengo kubwa sana pale ofisini, kwa sababu vitu vingi vilikuwa viendi. Na nakuhitaji sana ufanye kazi pale ofisini. Sasa sitaki sana ukafocus na haya mambo. Unaona kama hili swala limepita. Tumeelewana kani?
Unajua Grayson, kweli limepita, lakini moyoni mwangu bado linaishi.
Kwa vipi?
Najitahidi sana, kila nikikaa fikra zangu zote zinamuwaza tu babangu, yaani na tena hawezi tena kutokea kama yeye. Kwa hiyo naumia sana, najitahidi, lakini naona kama vile inakuwa ngumu sana kwangu.
Yeah, it's true.
Alafu pia kibaya zaidi, hata hizo biashara zake ameondoka hajaziweka wazi. Kwa hiyo hata hatujui anamiliki nini, alikuwa anafanya nini hasa. Kwa hiyo tunahofia pia vitu vyake vinaweza vikapotea.
Aha, kwa hiyo ndo hofu yenu kubwa. Yaani, sasa unafikiri utafanyaje? Kwani nyinyi hamna ndugu yenu yote ambaye anajua labda biashara za mzazi wenu?
Hamna. Unajua yani alikuwa anaishi yeye kama yeye, yani alikuwa amshirikishi mtu. Kila kitu anafanya yeye mwenyewe peke yake. Fikiria, mimi ni binti mkubwa lakini sijui chochote kuhusu yeye.
Pole sana. Sasa labda ninachoweza kushauri tu ni kwamba Mjaribu labda kutafuta rafiki wa baba yenu, mtu yote ambaye alikuwa karibu na baba yenu, ili kuona ni kwa jinsi gani mnaweza mkazirudisha hizo mali mikononi. Ila ukisema hamna, ukaamua kukaa kimya, huwezi kujua. Nataka kukutana na rafiki, anaweza akakwambia labda tu tukamuone fulani, tukamuone fulani, muweze kupata hizo mali za baba yenu. Otherwise kukaa kimya, maana hizo mali zimepotea. Ushaona? Na hii ni tatizo la wazee wengi, unajua, wanavokaa na familia zao wanahisi kwamba hao wataishi milele. Unakuta hata wanafanya mikataba, anachukua hela mikopo benki, ananunua mashamba, anafanyaje, ananunua manyumba, ashirikishi familia yake, anamshirikisha mtu baki tu. Matokeo yake siku anakufa, wale watu labda huyo mtu baki alioshirikishwa wanaamua kukaa kimya tu, aseme chochote. Kwa hiyo ile mali inakuwa ya kwako. Kumbe anatakiwa ashirikishe familia kama kweli anafanya vitu kwa ajili ya maendeleo ya familia, kwa sababu mzazi yoyote anapoamua kununua nyumba, ananunua nyumba ili watoto zake waje kuishi vizuri, au anajenga nyumba ili watoto zake, anafanya uwekezaji kwa ajili ya familia yake. Sidhani kama babako ungeona wewe saizi unapanga wakati babako ana nyumba.
Baby, ushasikia nyimbo? Mabobo. Eh, eh, eh. Hapo nakufundisha kucheza sasa hivi baby.
Popo.
Iko poa.
Ah, ile sherehe ni
Sherehe ipi?
si.
Ah, ile sio sherehe baby. Ile ni party tu, tumeamua kupati.
Ah,
Sherehe pale umekuta mavyakula au buffet.
okay, hiyo party ya nini?
Ulikuwa hutaki mimi nitoke nje. Sasa hizi nimeamua kufanya zangu nyumbani na marafiki zangu na washikaji zangu wanakuja nyumbani. Kibaya ni nini?
Hamna kibaya sasa kwa kama hamna ubaya wote kwa nini hukuniambia? Kama mume wangu leo nitakuwa na rafiki zangu, nitaweka party, sijui nini na nini. Maybe ningekusaidia kununua vinywaji, vitu vingine. Sasa kwa nini nakuja nakuwa kama mimi am nobody kwenye hiyo.
Okay. Nilipokuwa naendaga club ulikuwa nakuaga.
Kwa kweli ni na tulichokuwa nagombana kila siku nini?
Na ulikuwa una complain.
Siku
Sasa una tofauti gani na kufanya party sijakwambia? Kama club ilikuwa sikuagi. Niko nyumbani, ukienda ukirudi unanikuta babe. What's wrong? Shida ni nini?
kwa
Mike, mbona unakuwa una hila? Huna jema?
mbona mimi kila ninachofanya nakushirikisha? Yaani chochote kinachokuja mbele ya maisha yangu, chochote ninachotaka leo nimetoka, nimekwambia natoka naenda sehemu fulani, nikimaliza nitarudi muda fulani. Mbona mimi chochote ninachofanya nakushirikisha? Wewe kwa nini unashindwa kunishirikisha? Kwamba mume wangu nataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa
Yaani unajua ni kitu kidogo tu simple cha wewe kuniambia mume wangu leo nitakuwa na rafiki zangu tunaofanya. Sasa kama unipe taarifa.
okay. Mike, wewe taarifa unavyozipenda, maanake unapenda sana mambo ya taarifa. Okay. Hujawahi kuniambia kama wewe ushawahi kusomeaga uandishi wa habari. Wala hujawahi kuniambia hata siku moja kama wewe uko katika chombo chochote kinachohusiana na kurusha habari za watu. Mpaka wewe habari zangu kila saa nikwambie. Kwani mimi masuala yako nakuuliza Mike? Sio mwenyewe. Baby naenda huko, baby naenda huko. Mimi hata usiponiambia, basi tuweke timetable kwamba usiniambie na mimi nisikwambie. I'm okay.
Mwajabu, tatizo nini?
Tatizo huyo kaka amekuja anasema kuna mwanamke wake huko juu, kwa hiyo anataka search chumba hadi chumba.
Okay. Habari yako bro?
Yeah.
Uko poa?
Sikia.
Yeah.
Nimeambiwa mwanamke wangu yuko ndani huko kwenye vyumba vyenu vya hoteli.
So,
Nahitaji ni search chumba baada ya chumba kingine.
okay. Kiutaratibu wa hoteli na ofisi yetu hii, hilo swala ni gumu sana kwa upande wetu, kwa sababu humu kuna wateja aina tofauti na wateja pia wana haki zao za msingi. Kwa hiyo sasa kuanza kugonga chumba hadi chumba bro.
Sikiliza brother. Mimi sijaja kujua taratibu zenu. Nimekuja kumkomboa mwanamke wangu kwa mafisadi, kwa sababu nimefanyiwa ufisadi wa mke wangu. Sihitaji maelezo ya jengo lenu lina utaratibu gani. Sasa nataka nikuulize swali moja. Unafanya hufanyi?
Mimi kwa kukushauri tu brother, sawa, najua jinsi gani unavyojisikia kwa sababu ya mke wako. Humu ndani kuna watu tofauti tofauti wamepangisha humu ndani, sawa. Kwa hiyo kuna wengine labda wana wadhifa, wengine wako vipi. Kwa hiyo kuwagongea gongea inakuwa ni tabu zaidi na zaidi.
Nenda polisi. Polisi atakukatikia hiyo search warrant na unaweza ukapata askari mmoja kwa usalama wako na usalama wangu pamoja na wateja wangu. Utakuja hapo utafanya hilo jambo bro.
Sikiliza bwana. Kwa hiyo nifuate hayo maprocedure yote unayoniambia ili mradi mwanamke wangu aendelee kutumika huku ndani, sio? Hebu sikiliza, short and clear.
Sina maana hiyo.
Tuna search, hatu search? Nijibu jibu moja. Naongea na wewe bro.
Ni vigumu, hatusearch.
Ah, shit, unasemaje? Wewe unasemaje bro? Unasemaje?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unasemaje?
Unaniumiza, unanivunjia.
Sit, hebu haya niambie. Una search u search?
Unanivunjia heshima. Kumbuka ni hoteli.
Heshima. Heshima.
Sawa?
Unataka heshima au unataka ukamilishe swala langu? Mimi pia ni mteja wenu. Mimi ni mteja wenu.
Nimekuelewa.
So, umenielewa? Tunafanyaje?
Wewe tunafanya hili unavyotaka, lakini sitaki hulete fujo.
Okay.
Kama unawezekana, sikiza, kwa sababu ya usalama wa hoteli yangu.
Fujo ipi? Wewe hauko serious, unajua unachofanya eh?
Naomba ni promise, hutoleta fujo kama utamkuta mkeo. Hicho tu.
Nitamchukua.
Utamchukua mkeo.
Nitamaliza naye huko na kujua. Wewe na kwayo una shida. Baba ongoza. Baba, sikiliza twende.
Ngoja basi niache tunaenda bro.
Muda.
Si, nimekukubalia tunaenda.
Come on. Shit. Sasa
Mwajei, ngoja tufanye hivyo, sawa? Kwa hiyo hilo lipo juu yangu.
Na enjoy, nafanya starehe, lakini sijui unafanya kazi gani.
Wewe unataka kujua kazi yangu inakusaidia nini?
Hajanioa yoyote yule zaidi yako wewe. Wanaona humu ndani hawapawezi. Njia nyeupe.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba aingie aweze kukagua kidogo.
Kakako ameanza lini kuwa na mamlaka ndani ya nyumba yangu na kufukuza watu na kuwachimba mikwara marafiki zangu? Sikiliza, wewe si unamwogopa kakako eh? Si unamwogopa? Nataka ujue kama mimi ni chizi na nimevurugwa. Mimi naenda kumfukuza kakako.
Ah, ngoja.
Oye, shit.
Paka shume.